Na mtazamaji, huu ni mwendelezo wa ziara ya katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo, Bwana KENANI KIHONGOSI, ambapo leo ametembelea mkoa wa Shinyanga na hapa ametembelea mradi wa stendi kubwa hapa manispaa ya Shinyanga, ambapo baadhi ya wananchi pia wamezungumza namna ambavyo wanakwenda kunufaika na mradi huu ambao unaonekana kuwa chachu ya mapato, lakini pia ajira kwa vijana mbalimbali, lakini pia wazao hapa mjini Shinyanga.
Kwa majina anaitwa Shoka Nkinga Bundala alimaarufu Shoka bin Kisu. Mimi ni mkazi wa manispaa ya Shinyanga. Kwa kweli tunashukuru kwanza Mama Samia kwa kutukumbuka wana Shinyanga na hasa sisi vijana kwa kutuletea stendi kama hii hapa. Kwa kama sisi vijana tutanufaika kwa namna moja au nyingine. Mfano kama mimi kijana kwa upande wangu kama kijana na nashughulika na swala za bodaboda, kwa hiyo ina maana nitakuwa nimepata opportunity ya kufanya biashara yangu ya bodaboda kwa kuleta abiria ndani ya stendi na kuwatoa ndani ya stendi kuwapeleka sehemu husika ambao wao wanahitaji. Kwa kiufupi nipende kushukuru sana serikali ya Samia kwa kutuletea stendi kama hii na pia kumshukuru tena mbunge wetu wa jimbo la Shinyanga mjini. Kiukweli mwamba kabisa anafanya vitu vizuri sana kwenye mkoa wetu na hasa jimbo la Shinyanga mjini. Kwa Mungu ambariki na pia uongozi uko vizuri. Kwa tunashukuru sana kwa mama na mbunge wetu na pamoja na safu yote ya uongozi ndani ya manispaa kwa kutuletea stendi kama hii.
Stendi hii ina ubora ninavyoona mimi, kwa sababu stendi hii ni pana, ni kubwa. Ile pale ni ndogo, tulikuwa na shida, unajua ilikuwa kwenye sehemu finye sana.
Kwa majina anaitwa Kulwa Makala, mkazi wa Ibinzamata. Sisi kama wakazi wa Ibinzamata ambao tuko jirani kabisa na kata hii ya Kizumbi ambapo stendi hii ya mkoa imejengwa, sisi kama wakazi wa Ibinzamata tutanufaika kwa sababu tutapata fursa ya kufanya biashara kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, watu kama bodaboda watapata fursa kubwa sana ya kufanya biashara katika maeneo haya. Pia vile vile tutakuwa tusumbuki kwa sababu stendi itakuwa iko karibu na maeneo yetu. Kwa hiyo itakuwa ni jambo la heri kabisa.
Na baada ya wananchi kuzungumzia namna ambavyo watakwenda kunufaika na mradi huu wa stendi kubwa hapa Shinyanga mjini, lakini pia Bwana KENANI KIHONGOSI ambaye ni katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo, naye pia anajinadi mbele ya wananchi akitembea kifua mbele kabisa kwa kile ambacho serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekifanya kuwaletea maendeleo wananchi wa Shinyanga ikiwa chini ya Chama cha Mapinduzi CCM. Katibu mwenezi huyo hapa anazungumza.
Shinyanga oye! Ndugu mwenyekiti, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wabunge, viongozi wa chama ngazi zote pamoja na wananchi, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mwenyekiti, tumekuja katika kutembelea mradi huu na kufanya ukaguzi katika eneo hili ambapo serikali imetoa fedha zaidi ya bilioni 26 kuhakikisha inajenga miundombinu ya stendi, lakini kujenga barabara ya lami ya kilomita 6 pamoja na kujenga jengo nafikiri la utawala ambalo linajengwa maeneo ya mjini. Katika mradi huu kwa mujibu wa mkataba unasema kwamba ni wa miezi 15 na inabidi ukamilike mwaka huu mwezi wa 10. Sasa mradi umejengwa katika viwango vizuri, viwango vya ubora kabisa, sijaona mapungufu katika ujenzi wa majengo haya yote hapa. Na sisi kama chama tutaendelea kuisimamia serikali kuhakikisha yale yote ambayo yameahidiwa katika ilani ya uchaguzi, kwa sababu mradi huu upo katika ilani, katika miradi ya miji 28 nafikiri tactic. Huu mradi upo kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya 2025 2030. Sasa wajibu wetu viongozi wa chama ni kufanya ziara mara kwa mara, kuja kusimamia utekelezaji wa ilani yetu. Lakini